Mimi naishi hapa. Hili ni boma ambalo nimewachiwa na mzee wangu Mwaringa Chuma, na nimeishi hapa. Alikuwa mzee wangu alikuwa ni mzee wa kaya. Tukienda kaya, yeye azima ananibeba mimi, vile wanavyofanya mimi nawaangalia na vikaniingia moyoni. Hata babangu alipofariki, mimi nikawa nitahitaji ni haswe kikaya. Mimi nasema ni Mgiriama kamili kwa sababu babangu alioa Mgiriama na akazaa mtoto Mgiriama, ni mimi ni Mgiriama. Ndio maana mimi ni Mgiriama kutoka kwa baba hata kwa mama. Wagiriama wametoka Singwaya, walikuja kutafuta mahali kwa kujisaidia wakati wa vita za wa Somali, you know, wa kabila gani hawa? Wamasai wakipigana na Wagiriama. Mumasai alikuwa akiona Mgiriama ashaoa, yule bibi hupelekwa na nyanya zake. Wakati wakitoka, Mumasai anaenda chita fumo lake hapo mlangoni, anaingia. Mumasai anamwambia Mgiriama, huwezi kuonana na bibi harusi mpaka mimi ni mwanze mimi. Unaona? Ikawa ndo vita za kuanza kukosana na Wamasai. Sasa wa pili akafanya vile, watatu wa pili akafanya vile. Ile watatu alikuwa anaitwa nini? Katana. Akasema mimi nikioa bibi yangu hataanzwa na Masai, hiyo lazima nasema. Na ikawa hivyo. Alishapooa yule Katana, yeye wakati wa kukaa wale nyanya zake wa kutoka kwenda nyumbani, Masai akaenda chita fumo lake hapo mlangoni, akaingia, akasikia anagombana na huyo bibi, sababu anataka akae naye ndio atoke amruhusu bwana harusi. Huyu Katana aliingia na kisu akampiga visu vitatu yule Masai. Alipokufa ndio vita vikaanza sasa. Ikiwa wakiona Mgiriama yoyote wona dengere dengere matata hutaona jua, dengere dengere matata hutaona jua, wanampiga fumo na kumuua. Sasa wakawa wale Masai wamechacha pale Singwaya, ikaonekana kwamba hawa wataingia hapa, itakuwaje? Wale wazee wakasema, wacha, Masai hana haraka na kuingia msituni, tafuteni kwenye msitu mkubwa inaitwa Jangamizi, tafutani kwenye Jangamizi kubwa mkakae huko na nitampa silaha. Silaha hiyo waliopewa ni ile kitu inaitwa ngiriama. Ngiriama. Sasa ile ngiriama wamepewa, wakatolewa waume ngapi? Waume 12. Wakatengezewa chakula wawili, watatu wakawa na kitu inaitwa tumbu, watatu wakawa wana kitu kinaitwa uchoro. Nasikia hii ni chakula yenu, nendeni mkatafute kwenye jangazi kubwa mkae huko. Walikuja wakafika mahali kunkutwa, wamepewa ile ngiriama na kidonga cha nini cha odhiani. Ukifika mahali kumekutwa, huyu mwenye panga atakata kimiti hapa, kimiti hapa, mlale hapo, na hakuna mnyama yoyote atamsongea. Simba wamejaa, ndovu wamejagaa, lakini wanalala mpaka asubuhi. Wakiondoka hapo, wakawacha waume wawili, si walikuwa ni 12, wakawacha watu wawili, wakaondoka tena na vitu vyao hivyo, wakaenda. Kumekuchwa, yule bwana akakata msaka kuzunguza hivi, alaleni hapa, eh? Pale wameondoka, wamewacha waume wawili wamelala. Sasa ni kituo cha pili hicho. Walipoondoka pale, wakawacha waume wawili tena, nasikia wamebaki wangapi? Wanane, sio? Wakaja mpaka huku, wanataka nini? Msitu mkubwa inaitwa Jangazi, nasikia. Wakaja wakapika kaya hapa, wakakutana na mwanamke wa Kirangulo.
Tunataka janga kubwa, tutapata wapi? Yule mwanamke alikuwa na mimba akasema nifateni. Baki wangapi? Wanane. Sasa wakaja ndio wakapelekwa pale kaya. Pale katikati ya kaya ni hapa. Kuna watu wakasema tokeni, sije wengine wakapotea hapa. Unaona? Wakatoka ndio wakapelekwa pale mahali kunaitwa noni? Mbaritandahu. Nasikia? Hapo ndio mji wa kale. Sasa wale wengine wakatoka, wakabaki ngapi? Aume sita. Ndio kuna mahali kunaitwa Mbaritandahu, Mbari sita. Na hapo ndio mwenye mambo yote. Walioko pale wamehaswa, lakini hawajui kazi yake. Alibaki tayari peke yake. Hapo ndio kunaomba mambo mabaya mazuri ni hapo hapo, na Mungu atatusikia. Sheria ziko, sheria zile. Jambo la kwanza, kaya ile ndio msikiti wetu, kaya ile ndio kanisa ya Mgiriama. Sheria ziko kwamba njia ni moja moja kwa moja mpaka kupita huko kaya, hakuna njia nyingine ya kuingilia mule. Nisema kuna matandiko saba, lakini sio saa hiyo tunafanya kufikia kila tandiko siku ile litaguswa. Kila tandiko lina maana yake. Matandiko ya kuomba kupatana watu wakikosana wanaletwa mule kaya, kama mtu amemwibia mwenzake au kama mwenzake amemroga mwenzake amekufa, analetwa kaya. Maneno yanazungumzwa mule kaya na inaishia mule mule. Yule binadamu kama ameonekana kwamba yeye ndiye alimuua, mpaka yeye analipa kitu kinaitwa kore. Kizazi chetu Mgiriama akizaa mtoto wake hawezi kwenda kwa bibi mwingine mpaka yule mtoto wake amchukue mwenyewe. Jambo la kwanza hilo. Ukifanya kwenda kwengine na hujaonana na bibi yako, yule mtoto hana uziba. Unaona? Hiyo bado inaendelea hata sasa. Wacha hivi sasa watu wameokoka, lakini sasa mimi bado hiyo mila inaendelea hata sasa. Pili ni kwamba kuna mahali mle kaya hapakanyagwi na mwanamke ambaye ni ameingia wakati huo. Nikwambia hivyo umejua. Wetu hatuna isipokuwa ni kuomba mule tupate mvua, ukulima. Hivi sasa unaona mwaka huu ilianza mzuri sana, na sisi tuliomba mvua ya mara tatu, vilimo vitatu, na unaona inaendelea sana mzuri. Unalima hivi hivi tu, unakaribisha mwenzako ndio ulime. Unaona hii kulikuwa kunaitwa Weruni, hakuna miji ya watu, ni wanyama wa mbuga peke yake. Lakini wale waanza kukaa pale, wanakuja wengine wanasema hebu nikatie hapa, nampa bila pesa. Unaona, tulikuwa tunapeana tu, shamba haliuzwi. Naona uchungu sana mimi mambo hiyo. Unasikia ndovu wamekuja, kama ukienda utaona ajabu sana. Ni hii mambo ya kukosea kosea. Siku walipochinja ile mbuzi nyeupe haikumaliza wiki, au ndovu wakaja wengi sana. Hivi ukienda wewe utakuta ule msitu karibu kwisha. Tunapenda hata sasa, lakini usaidizi hakuna, maana kila kitu chocho ni pesa. Unataka ng'ombe ni pesa, unataka mbuzi ni pesa. Kama mimi sasa nimebaki kusema ule ukweli, hakuna mtu ambaye anajua hapa Kaya Fungo nimebaki mimi tayari na mimi naenda eh?
Nataka nipewe uwezo nihase kama wawili watatu. Kuna mno, Simba Wanje amekufa, nataka badili yake. Tunataka no, huyu alikufa juzi, jina tupaka ni hase, lakini nikipotea mimi hakuna, itakuwa ni kaya jina, ile mila imekwisha.